Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdu lahu wahdah, la wadi'un lima rafa' wala rafi'un lima wada' wala mani'un lima a'ta wala mu'ti lima mana'. Alhamdulillahi rabbil alamin al-karim al-wahhab. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi rahmati wal huda al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, hakika siku hii ya leo ni siku adhim miongoni mwa siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa yawm Eidul Akbar. Leo ndio siku ya Idi iliyo kubwa. Siku hii ndio siku ambayo mahujaji watatekeleza ibada nyingi zinazofuata, ikiwa mojawapo ni kumiminika kwao na kwenda kufanya rami katika Jamaratul Aqabatul Kubra, kisha baada ya hapo watakwenda kunyoa, kisha baada ya hapo watachinja, kisha watakwenda kufanya tawaful ifadha. Hizi amali zote zimefungamana na ibada kuu ya haji ambayo ni moja katika nguzo za Kiislamu. Nguzo hii, ndugu zangu Waislamu, ina durus na ina ibar, ina masomo, ina mafunzo, ina mazingatio ya kutulekeza sisi Waislamu na kutukumbusha yafaa tuishi namna gani katika hii dunia ikiwa sisi ni Waislamu. Na ibada zote ndani huwa ina durusu na mazingatio, lakini ibada ya haji darsa yake ni kubwa, ndugu zangu Waislamu. Miongoni mwa durusu za ibada hii inatukumbusha sisi chanzo cha Mwenyezi Mungu kutuumba sisi wanadamu, jambo la tauhid, la kumpwekesha Allah Azza wa Jal, kwamba yeye peke yake ndiye afaaye kuabudiwa, wala hakuna chochote kingine kinachofaa kuabudiwa. Ikiwa makusudio ya wale wanaohiji ni kumtakasia Mungu ibada kama ile, lakini walitakiwa baada tu ya kuhirimia na kutia nia kwao walete talbia, talbia ambayo wanatangaza wao kumuitikia Mungu kwenye hilo la kumpwekesha yeye. Pale Mwenyezi Mungu alipowaita, waadhin fi nnasi bilhajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tin min kulli fajjin amiq, basi na wao wanamwambia Mwenyezi Mungu, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Huu ndio mwito wanaoutoa mahujaji wote wakitangaza, tumekuitikia Mola wetu, hauna mshirika, ufalme ni wako wewe, wewe ndio unafaa kushukuriwa, hamna ambaye ashirikiana na wewe, uko peke yako kwenye dhati yako na ufalme wako na vitendo vyako. Hapa tunakumbusha kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo kwa ajili hiyo tuliumbwa sisi. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu ila nimewaumba kwa ajili waniabudu mimi. Kwa ajili hiyo ndio walitumilizwa manabii wote. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, tulituma katika kila umma mtume ende akaambie watu muabuduni Mwenyezi Mungu na muepuke vyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo ndio kukaumbwa moto na kukaumbwa pepo, ili wale watu wa tauhid watakaoondoka duniani wamempwekesha Allah, Mwenyezi Mungu akawaingize peponi, na wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa annahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna Wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hiyo ndiyo darsa ya kwanza tunaoipata katika ibada hii ya haji. Ama darsa ya pili, ndugu zangu, ni kutukuza Mwenyezi Mungu. Ni mara tano utasikia kwenye misikiti yetu wanaoadhini wakiita watu kwa kumtukuza Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Na ukienda katika ibada ya haji utampata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila mzunguko wa Al-Kaaba yuanza na Allahu akbar, kisha anafanya mzunguko wake. Na katika ram'ul jamarat kila anaporusha kijiwe anasema Allahu akbar. Na siku kama hii ya leo wanasema Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira. Nitawaambia jambo moja kwa hisani zenu munisamehe. Leo sunna hii ingehuishwa, isingekuwa leo mwenye kuleta takbiri ni aliyeshika mic. Wallahi waingia katika huu uwanja kimya, inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Ilikuwa yataka hii samaa hapa kuwa kumeenea Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Huku ni kutukuzwa Allah. Waislamu tumeghafilika, tumeacha mafundisho ya Mtume mpaka mambo muhimu kwenye siku muhimu husikii wenye kuleta takbir eti aliyeshika mic. Ingewezekana ikiwa hatutoweza kuleta takbiri Waislamu mpaka kila mtu awe na mic, tutajitahidi watu wote wapewe mic siku ya Eid. Almuhim Allahu akbar isikike, tunataka wasikie Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ibada hii ya haj miongoni mwa darsa tunazofunza ndugu zangu ni kukumbusha mauti na kukumbusha siku ya kwenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa pale haj anapojiandaa nyumbani kwake, maandalizi yote ndani yana ibra na mazingatio. Leo kama atakuwa ni mwenye kutafakari, leo kama hili la kwamba sisi tutaondoka lipo kwenye akili zetu, pale anapokwenda kujitahirisha imjie kwenye akili yake kwamba leo naoga mwenyewe, kesho nitaoshwa. Na pale anapovua nguo zake ajue kwamba kuna siku atavuliwa. Na pale anapovaa nguo mbili asiambiwe, asihitajike kuvaa chochote baada ya nguo mbili, akafahamu au akazingatia kwamba huu ni mfano wa sanda. Na pale anapotia mafuta yake mazuri ndio yale anayewekwa maiti, na pale anapoingia kwenye ndege ndipo pale ingizwa kwenye jeneza, na pale atakapofika Makka hususan akisimama katika Arafat ahisi kwamba amesimama, na imjie kwenye akili yake neno la Mwenyezi Mungu, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watu watakapokwenda kusimama mbele ya Allah, watu kwa nguo moja, watu kwa talbia moja, jua kali, kila mmoja anasubiri msamaha wa Mola wake, imjie kwenye akili yake, ndiyo ile siku ya kusimama mbele ya Allah. Na hapa Waislamu nataka niwakumbushe kwenye Qur'ani yetu yote, kila sura iliyopewa jina huzungumzia yale kuhusu lile jina. Kwa mfano Suratul Nisa kuna habari za wanawake pale ndani. Kwa mfano Mwenyezi Mungu azungumza Suratul Baqara, kuna habari ya Banu Israili na ng'ombe kwa urefu. Lakini maajabu na jambo la fali zingatiwe sana ni hii sura inayoitwa Suratul Hajj. Suratul Hajj imeshiria aya hazizidi tatu, tena sio mwanzo wa sura, katikati ya sura. Lakini sura hii imetufunza nini? Imeanza na nini? Na hapo ndipo mawaidha yanapokuja pale Mwenyezi Mungu anapoianza sura hii ya Hajj na maneno haya, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha Watara nnasa sukara wama huwa bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu mwogopeni Mola wenu, hakika mtingisho wa siku ya Kiyama ni mkubwa. Siku mutakapokiona mwenye mimba atatoa mimba yake, anayenyonyesha atamtupa anayemnyonyesha. Utawaona watu wamelewa na hawakulewa, lakini ni adhab ya Mwenyezi Mungu ni kali. Hikma gani aya hii, sura hii, Suratul Hajj ianze na aya kama hii? Twakumbushwa sisi kwamba huko tunapokwenda haji, basi tukumbuke ni alama ndogo ama ni ishara ya udogo wa siku watu watakapokwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya nne, ndugu zangu Waislamu, ni tauhidul kalima. Sisi sote tufahamu kalimatu tauhid. Kalimatu tauhid maana yake ni neno la kumpwekesha Mungu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ndiyo kalimatu tauhid. Lakini kuna na tauhidul kalima. Haiwezekani sisi tuwe ni umma wa kalima hii, sote tuwe ni umma wa kalima hii, kisha kusipatikaniwe umoja wetu. Kwani hii haji haina mafunzo ya kuwa tuwe kitu kimoja? Wanapokusanyika wanadamu hawa sehemu moja, wakiwa wamevaa nguo aina moja, wakiwa wanaleta talbia moja, wakimwabudu Mungu mmoja, wakimfuata mtume mmoja, wakisoma kitabu kimoja, wakielekea kibla kimoja. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Umoja wetu ndio nguvu ya umma, wala hatutachoka kukariri neno hili kwa umma. Wanudinu Allah, na tuchukulia kwamba hili kukariri twataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumeingiwa na maradhi, tumeingiwa na virusi vya kutaka kugawanyika. Pengine watu watasema, mbona basi mashekhe hawachukui nafasi ya kuwaleta watu pamoja? Nataka munijibu nini? Ikiwa katika jamii hao madaktari ndio wagonjwa wao, tufanye nini? Leo mtu yuwaona kwenye msikiti wake asipoweka safu mbili na gurupu mbili hajafaulu, ndio kufaulu kwake. Na wengine tutegemee mafundisho ya Mtume ambayo hatujawaelewa maana yake. Hakuna mtu ila utamuona ajivunia na hadithi hii ameishikilia, asahau mamia ya aya za Mwenyezi Mungu. Hali hii Qur'ani imekuja kugongana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mgongano huu unakuja baada ya ufahamu wetu uliofinyu na kushindwa kufahamu na kushindwa kufikiria. Kila mmoja asema hadithi ya Mtume, watagawanyika umma wangu makundi 73, yote yatakwenda motoni. Kwanza wacha niwaambie ndugu zangu Waislamu, siku zote ikija hadithi hutafutwa kwanza uwafikiano baina ya wanawachuoni kuhusu usahihi wa hadithi. Hii hadithi wanawachuoni na wasomi na wende wakarudi, hawajafikiana wanachuoni wote kwamba hadithi hii mia mia ni sahihi, lakini wapo wanaosema ni sahihi, na mimi ni mwanafunzi ambaye naona ni sahihi baada ya kupitia maneno ya maulama. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kullaha fi nar, yote yatakwenda motoni ila moja, maudhu. Hichi kipande cha mwisho hakipo. Kipande hiki cha kwamba yote yatakwenda motoni ila kikundi kimoja, kipande hiki hakipo. Tatu, ndugu zangu Waislamu, ikiwa ni kutofautiana, hili lipo kweli, umo utatofautiana. Haya Mtume ameshazungumza, wala si kwa hadithi moja, lakini kutofautiana kwa watu kiakili na ufahamu na misimamo ni jambo la kawaida, na ndio maana hata ile janna sote hatutakwenda kukaa mahali pamoja, kila mmoja atakuwa na daraja yake, kwa sababu tumetofautiana kwenye imani zetu, Tumetofautiana katika ibada zetu, tumetofautiana kwenye daraja zetu, tumetofautiana kwenye kufahamu kwetu, na ndio maana ikawa hili la tofauti halikuwa dhuru wale wa zamani kama lilivyotudhuru sisi. Na jambo la mwisho, Mtume akitabiri jambo ama akizungumza jambo, wakati mwingine huwa ni habari waieleza ama ni himizo ahimiza. Nataka niwaulize nyinyi, Mtume alipozungumza kwamba umma wangu utakuja farikiana makundi 73, ni habari iwaieleza Mtume kwamba hili litatokea ama ni himizo akiambia Waislamu gawanyikaneni? Kila mwenye akili yake atafahamu. Mtume ni habari waieleza kwamba itatokea, lakini Mtume hahimizi. Ni kama mfano wa Mtume kusema mwisho wa zama wanawake watazunguka uchi. Hivi tufurahie sisi hilo kwamba limesemwa na Mtume? Tusifanye bidii ya kukataza wanawake? Ndio hivyo hivyo ndugu zangu Waislamu, hata kama imetabiriwa kwamba umma huu utatofautiana, sisi ni kwenda mbio kuambia Waislamu tusitofautiane, tushikamaneni. Kwa nini nawaambia haya? Ikiwa hii ni hadithi moja, jamani, hakuna aya kwenye Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Hizi aya zote hizi hatuzioni sisi. Basi na hadithi haina makosa, ni ufahamu wetu. Hata tukichukua kweli ni makundi 73, kwani kuna vikundi vingapi kwa ummati Muhammad hawaamini kama Uislamu? Hata ndani waliopiga la ilaha illa Allah, hesabu vikundi vyao. Yani tuna lazima gani kuwa moja wa kikundi Ahlu Sunna wal Jamaa pia tukitie ndani? Yani tumekichukua kikundi cha Ahlu Sunna twakichambua, maana madhhabu al-Hanafia wal-Hanabila wal-Shafi'ia wal-Malikiyya, hawa wote ni Ahlu Sunna wal Jamaa wote. Na hizi tofauti ambazo tuko nazo sisi ni tofauti ndani ya hiyo madhhabi ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Sasa bado ndani ya Ahlu Sunna wal Jamaa tutoane vikundi vya kwenda motoni. Haniambieni cha peponi ni kipi? Maana kila kikibaki kimoja kipe wiki moja kitakuwa viwili, na vile viwili kipe wiki moja nyingine kitagawanyika tena. Sasa nani atakayetuambia? Nani atakayejasiri atuambie hiko kimoja cha kwenda peponi ni kipi? Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, umoja wetu ndio utakaotuinua tuonekane ni watu, na kufarikiana kwetu ndio hii hali unaoiona leo. Waislamu twapiga kura sisi kesho kutwa. Angalieni jambo la alwala walbara, imekuwa sisi huliweka kila mahali kwenye madhehebu ya kifiqhi hii, twabaguana, twapendana kwa sababu sisi fikra zetu mmoja na madhehebu yetu mamoja. Sasa imekwenda mpaka kwenye vyama vya kisiasa. Wenye ODM ndiye mwenzangu, uko tayari kumpiga, uko tayari kumtukana, uko tayari kumchafua kwa sababu tu ya ODM. Utadhani ODM nao ni firqa madhhabia, nao imeletwa duniani, ama labda ni kikundi cha dini. Tuko tayari mpaka kufa kwa ajili ya vyama vya kisiasa. Leo Waislamu tungekuwa ni kitu kimoja, tungeweza kuwa na sauti moja, tukasema katika nyanja ya juu rais yetu ni fulani, Waislamu sote wallahi tungeheshimika, wallahi tungeheshimika. Lakini kwa sababu ya furqa tulionayo kwenye msikiti mmoja hatuelewani, hata maneno yetu hayasikiwi. Imekuwa kwetu mjana takataka, wachafu wote nendeni pwani kule, wametujua sisi ndaradara, sababu ya kukosa kushikana kwetu kama umma wa Kiislamu, kwa sababu ambazo si za kimsingi na hatutaki kubadilika. Na mimi mwisho nasema, ikiwa hatukuweza kuwa na kalima moja kwenye siasa hii na uchaguzi huu, tukachagua mmoja tunayemtaka sisi, kama hatukuliweza hilo, Tusitete, kila mmoja amwache mwenzake achague anapopataka, lakini msikatane, msivunje Uislamu wenu, msitukanane, msitengane kutokana na siku moja mkaharibu maisha yenu yote. Ni kama hili la kufunga leo na wengine watafungua kesho. Leo tumesali na wengine watasali kesho. Wallahi alitoa rai Sheikh Hamad Qasim, kadhi ambaye tutamkumbuka katika historia, na nakumbuka rai yake leo kama ingefuatwa ingekuwa ni mfano duniani. Alisema tofauti hizi hazeshi, kwa nini tusikae meza moja Idul Fitri tukafuata muandamo wa kila mtu kwao, na Idul Adha tukafuata Maka, tukakubaliana kwa hayo ili kila mmoja apate kipande chake. Almuhimu Waislamu wa kitu kimoja. Hakusikiwa. Sasa na mimi nawaambia tena, ikiwa tumeshinda kukaa meza moja Waislamu tukatafuta muwafaka wa hili jambo la Idi, basi tusitete, sababu rai zote mbili zina misimamo, wala halianzi leo, hili limeanza zamani. Asije mtu akakwambia hapana, sisi ndio walio sawa 100% na wao kwenye makosa 100%. Hapana, rai zote mbili. Bali kwa kuwakumbusha, utapata baadhi ya mashekhe ambao ni wa upande mwingine, kama tunavyosema sisi, japo sipendi kusema hivyo, lakini nasema kwa sababu ndio nieleweke. Ahlu tariqa, nani hamjui Ali Juma ambaye ni mufti katika Dar Diyar Misr, lakini yeye msimamo wake asema Arafa ni Maka. Msimamo wake yeye Arafa ni Maka, wala sikufuata kwingine, na yeye ni mtu wa maulidi. Lakini msisahau na huku kwetu pia Sheikh Ibn Uthaymeen asema kila mtu kwao. Sheikh Ibn Uthaymeen ni mwanachuoni tunayemkubali katika Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini yeye msimamo wake asema kila balad madamu una ruya na ikhtilafu al-matali, hata Arafa, kaulizwa wazi kasema hata Arafa ikitofautiana kule na huku, kila mji angalie kwao. Mpaka lini tutateta sisi? Mpaka lini Waislamu tutateta? Kwani kutaharibika nini tukiswali leo na wengine waswali kesho? Mbona imekuwa ni kejeli na kuumizana na kushambuliana? Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Jambo la tatu, jambo la tano ni udhiya, ibada ya kuchinja. Ndugu zangu, ni tarikh ya baba yetu mwenye nembo ya tauhid Ibrahim alayhi salam. Nyote mwafahamu sunna hii ya kuchinja imetokana na yeye alipotaka kufanyiwa mtihani na Mungu ya kumchinja mtoto wake, na alikuwa tayari. Mungu akamkomboa Ismail kwa kondoo. Mafunzo tunayoyapata hapa ambayo ni yetu sisi sote ni kwamba Muislamu pale panapokuja amri ya Mungu, basi hata kama ile amri ni ya kumdhuru yeye, yuko tayari adhurike, lakini Mungu asifiwe na Mungu atiiwe. Jazakallah khair. Mungu asifiwe na Mungu atiiwe, hata kama ni kumchinja mtoto wake. Na mtoto naye akaonyesha hivyo hivyo. Alipomuuliza, hakumuuliza ni ushauri, alitaka kumsikiliza mtoto wake. Je, yale malezi anaomlea nao yamemkolea? Akamuuliza mwanawe, hivi ndivyo nilivyoambiwa na Mungu, wasemaje? Alimwambia, baba, sio kuchinja, if'al ma tu'mar, ulichoamrishwa na Mola wako kifanye, satajiduni insha Allah minas sabirin, utanipata mimi, sio nitasubiri insha Allah. Amfahamisha baba yake Ibrahim kwamba naamini haliwi ila Mungu jambo atake yeye, na halikuwa lilikuwa alilotaka Mungu akakombolewa. Sisi tuko tayari kuacha shahawa zetu, kuacha matamanio yetu, kuacha maasi kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio mazingatio na hayo ndio mawaidha, si kwenda kuchinjwa mbuzi tu. Twaweza sisi Kumuiga Ibrahim. Hatuchinji watoto, twaweza kuchinja shahawa zetu, twaweza kuacha tuliokatazwa na Mola wetu kwa ajili ya Mungu, twaweza kujitolea sisi kwa ajili ya Mungu. Kisha pale pale twarudi, hawa hawa walitahiniwa mpaka kwa watoto wao. Mbuzi wa kushinda, wallahi kuna watu mbuzi wa mfungo yupo, mbuzi wa picnic yupo, mbuzi wa kwenda sijui wapi yupo, mbuzi wa birthday yupo, lakini ikifika udhiya akili zao zenda pale pale, liman istataa ilayhi sabila, kwa kuwa Maka uhiji mpaka mwenye uwezo, wasema na mbuzi wa udhiya naye kwa mwenye uwezo. Utafikiri mbuzi wa udhiya huuzwa 50,000, kumbe shilingi 7,000 ni keki yake ya mtoto wake mmoja kwa siku moja. Hivi ndivyo tulivyo Waislamu. Namaliza maneno yangu nikiwazungukia dada zangu kule wanawake. Nawaambia hivi wanawake, munisikie. Wallahi ninapowatazama mimi, nikigeuza uso wangu niwatazame nyinyi, naona wale waliotupigia mifano katika imani. Namuona Khadija, mwanamke wa kwanza aliyemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam na aliyempa moyo Mtume kabla hajaamini. Kaja nyumbani atetemeka baada ya kupewa risala na Jibril. Una nini Muhammad? Nimeona vituko sijaviona. Amwambia wallah la yukhzika Allah, Mungu hakuachi wewe Muhammad. Wewe waunga kizazi, wewe wasaidia wanyonge, wewe waunga upande wa haki, Mungu hakuachi. Basi nikiwatazama ninyi naona yule wa kwanza aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nikiwatazama ninyi namuona yule ambaye alisacrifice maisha yake kwa ajili ya hiyo la ilaha illa Allah, Sumayya radhiyallahu anha, Ummu Ammar, mwanamke ambaye alipewa mitihani ya aache dini, aadhibiwe, mkufuru Muhammad asema la ilaha illa Allah, mkufuru Mungu asema la ilaha illa Allah, mtaje Hubal asema la ilaha illa Allah. Kifo chake ni mkuki kwenye sehemu yake ya siri. Awwal mraa anakufa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Nikiwatazama nyinyi namuona Aisha, babun min alilm, mwenye ilmu ya dini. Wanaume wakipiga foleni mlangoni kwa Aisha kutaka fatwa za dini, wanaume. Bali wamesema baadhi sahaba, tumesikia wazungumzaji wote wakihutubu, lakini hatujapata kumsikia anayetoa khutba akiathiri nyoyo za wanaume kama Aisha radhiallahu anha. Nikiwatazama nyinyi namuona Hafsa binti Umar ambaye alikuwa ni mwanamke mcha Mungu, sawama qawama, akiswali sana sala za usiku, akifunga mchana. Mwanamke huyu alipoachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril alitumwa na Mungu akamwambia, nenda kwa Muhammad mwambie amrudie huyo mwanamke, kwa sababu huyo mwanamke ni mwingi wa kuswali na ni mwingi wa kufunga na atakuwa mke wako peponi. Mtume akamrudia Hafsa. Wallahi nikiwatazama nyinyi naona wale mama zetu walioinua vichwa Uislamu. Nikiwatazama nyinyi naona nyinyi ndio ukombozi wa umma huu wa Kiislamu. Lakini mtanisamehe dada zangu, nasikitika leo kwamba wao ndio wengi waliodanganyika. Miito kutoka magharibi ilipokuja ya udanganyifu kuambia, oh, nyinyi mwapotezwa, nyinyi mwapotezewa haki zenu, nyinyi mwanyimwa hukuku, nyinyi mwanyimwa kutembea, nyinyi. Wakaanza baadhi ya wanawake kughurika na kudanganyika, wakaanza kuvua hijabu zao, wakaanza kuwa na wao wataka kuwa sawa na wanaume, wakaanza kuacha majukumu yao. Leo utawapata katika TikTok number 1, wanawake wote wamekuwa waimbaji. Dada zetu na mama zetu, wallahi mwatuangusha, wallahi mwatudhalilisha, wallahi. Ingekuwa nyinyi wanawake umeshika dini, mngewalea watoto wetu vizuri, mngewafanya watoto wetu wakamjua Mungu wao, wakamjua mtume wao, wakajua dini yao ya Kiislamu. Lakini wallahi mmeacha hijabu zenu, mmejianika. Fatima iwalia siku akifa atawekwa kwenye jeneza ambalo watu huwekwa wakiwa wazi. Amlilia Zainab, Zainab amwambia usijali, tutakuagizia jeneza kutoka Habasha ambalo litakuwa limekufunika. Sababu nini? Kwamba mimi najistiri nikifa Mwili wangu utaonekaniwa na wanaume. Lakini leo dada zetu wavua wenyewe nguo zao kwenye TikTok wakiomba wanaume, njoni mtu angalie. Mwadhani mkijianika, mwanamume gani atamtaka mwanamke anayeangaliwa na mamilioni ya watu? Mwanamume gani atataka kumfanya mke wake? Na wallahi ikiwa hawa ndio wake, basi tukaeni tukijua miaka na miaka tutawazaa wahuni, tutawazaa waovu, wallahi alazim, nyinyi wanawake mkiamua kushika dini, wallahi wanaume watashika dini na watazaliwa vizazi watakaomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio maneno yangu. Wallahi najua miongoni mwenu kuna wanawake wa kheri, najua wallahi alazim, na muna himma, mkitaka muamua na mwafanya kushinda wanaume. Lakini nawaombea Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na nyinyi, ili muwe mstari wa mbele, murekebishe yale mienendo yenu, tuone mifano mizuri. Ndugu zangu, palipobaki ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Mwenyezi Mungu kwenye siku hii tukufu. Mwenyezi Mungu awaletee Uislamu ushindi wao, awaletee Waislamu mmoja wao, awaletee Waislamu nguvu. Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu walio dunia nzima, wanaoteseka, wanaodhalilika, wanaoumizwa, wanaouawa. Mwenyezi Mungu awarehemu. Mwenyezi Mungu atupe umoja wetu, tuweze na sisi kuwa kama watu, tuweze kutambulika. Ya Allah ya Karim, twakuomba kwa majina yako matukufu, tuongoze njia iliyonyooka, tuepushe na mashari ya dunia, tuepushe na moto wa Jahannam. Ya Allah, ndugu zetu waliofunga safari kwenda Maka, wakubalie hija zao, wasamehe dhambi zao, warudi hawana madhambi kama walivyozaliwa na mama zao. Ya Allah, mabarobaro wetu Mwenyezi Mungu waongoze, watoe kwenye maskani zilizokuwa chafu, warudi kwenye nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, na watambue umuhimu wao katika kuinusuru dini ya Allah. Dada zetu Mwenyezi Mungu awaongoze, awape waume waliokuwa bora, ili wapate kutulelea watoto wetu vizuri, tuweze kubadilisha mujtamaa, kwani kwa kubadilika wao umma utabadilika biidhnihi wa karami, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ya Allah, twakuomba tusamehe dhambi zetu na utukubalie ibada zetu, tukubalie funga yetu, tukubalie udhiya. Ya Allah, walio mahospitali, ya Rabbi wateremshie shifa, wape shifa ya haraka, warudi majumbani waishi na wenzi wao kwa furaha. Ya Allah, walio mbali Mwenyezi Mungu warejeshe salama majumbani. Ya Allah, maradhi mabaya Mungu atuepushie. Ya Allah, katika nchi yetu hii wakati huu wa siasa, Mwenyezi Mungu watie viongozi wetu huruma, waweze kufanya siasa zao kwa amani. Mwenyezi Mungu linda nchi hii na nchi nyingine, utupe amani, utupe utulivu na utuepushe na balaa na kila janga ya Rabbal Alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Na mtanisamehe ndugu zangu kwa khutba kuwa ndefu, lakini nahisi niliyokuwa nimeyapanga ni muhimu niwaeleze, kwa hivyo naomba munisamehe. Wa kullu am wa antum bikhair wa taqabbal Allahu minna wa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.